Naibu Kamishna kaunti ndogo ya Bangale Joseph Kipkorir ametoa onyo kali dhidi ya watu wanaoshiriki ndoa na watoto. Kipkorir akizungumza katika sherehe ya mtoto wa Kiafrika eneo la Sombo mnamo Jumatatu, amesema idara ya usalama itafanya msako usiku na mchana kuwakamata wanaojihusisha na uvunjaji huo wa sheria.
Mimi naona wazee, nataka mnisikize mzuri, wachana na watoto. Kwa nini wakati ukisikia gari imetoka madogo imekukuchia unatoroka? Si tungojee. Kama unaona ulifanya kazi nzuri, kwa nini unatoroka? Mara mingi tunapata tu labda tukipata mtoto, tupate mzazi, lakini yule mwenye ameoa hapatikani. Kama ulikuwa unafikiri umefanya kazi nzuri, si tungojee. Si ninaambiwa nirushe antena yangu mzuri. Wacha tufanye harusi usiku sasa, tutakabiliana na wewe. Kwa nini unafanya harusi usiku? Vitu ya usiku ni mbaya. Si tufanye mchana peupe kama saa hii. Kila mtu aone na tushukuru na tufurahie. Kwa nini unataka kufanya kwa giza? Kwa sababu unataka shortcut. Wazee twende na rika yetu. Hata mimi saa hii mimi nimefikisha miaka 50. Na mimi sitaki mtu mwenye below hiyo miaka, not unless kama 45 hapo tung'ang'ane. Lakini hatukirudi mpaka miaka 18 itanisaidia nini mimi? Si ni kusumbuana tu. Ama namna gani wazee? Msikimbilie ile nini ati utajaribu kuwa kijana. Huwezi kuwa kijana. Kama mileage imeisha imeisha. Utasimika katikati. So tuachane na mambo mingi. Tukubali tu miaka yetu imesonga na imesonga. Tuache vijana na rika yao wakuje pole pole na tubariki hawa.
Naibu huyo wa kamishna amebaini kwamba wahusika wamekuwa wakitumia njia za mkato na haramu kufanikisha malengo yao, ila serikali itawachukulia hatua watakapokamatwa. Aidha, ametoa wito kwa wazazi kuwajibikia haki za wanao inavyostahili kisheria.
Ingine yenye iko tumeona kuna trend nyingine. Hawa wasee ni wajanja sana na hawa mama ni wajanja sana. Wanahakikisha huyo mtoto amepata birth certificate na amepata na miaka mingi kuliko vile hako. Na anaenda mpaka anapata kitambulisho akitumia hiyo birth certificate, ama anang'ang'ana anapitia njia zake anapatia kitambulisho. Sisi tuking'ang'ana, tumeng'ang'ana mara nyingi, tukipata huyo mtoto, kuna mmoja alituambia sasa nyinyi mnashughulika na mimi na nini, na alikuwa amefanya class 8. Nikamwambia tunashughulika wewe kwa sababu wewe ulifanya mtihani na tumeambia 100% transition. Tunakufuata kwa sababu serikali wanakuhitaji uende shule. Wengine alichomoa kitambulisho. Alikuwa na 21 years. Sasa mimi nikashinda 21 years. Nikaita children officer akaniambia sasa hapa ni mambo ya counseling tu, hakuna njia nyingine. Huyu ni mtu mzima. Na msicheke kwa sababu mnaweza fikiria ni shortcut. Amuta mnanidanganya mimi kama DC, lakini hamjanisaidia.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.